Bana, Harmonize anaonekana kabisa kwamba hataki mahusiano yoyote kuhusiana na yeye na lebo yake ya zamani ya WCB, kwa sababu kitu ambacho amekifanya inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye sasa hivi amejitenga kabisa, kwamba hataki mahusiano na lebo hiyo ya WCB, kwa sababu vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize hataki mazoea kabisa na lebo hiyo, kwa sababu ameweza kuwapa ile pesa yao ambayo wamehitaji, basi hataki ushirikiano wowote, kwa sababu kama wangetaka ushirikiano na Harmonize basi wangekuwa na ukarimu kidogo kwamba angemsapoti kazi zake na vitu vingine. Na tunafahamu kabisa kwamba baada tu ya kutoka pale WCB, Harmonize stories zikawa nyingi, na tukaamini kabisa kwamba uelewano kati ya Harmonize na lebo hiyo ya WCB basi haupo tena, kwa sababu hatukuona ukaribu wa WCB na Harmonize, kwa sababu kazi ambazo aliweza kutoa kwa kuzungumzia nyimbo ya Uno ya Harmonize haikuweza kusapotiwa na lebo hiyo, hata kupostiwa kwenye page ya mfano ya Rayvanny, labda ya Mbosso na Wasafi wenyewe. Kwa hiyo walionyesha wazi kabisa kwamba ni watu ambao tayari wametengana na Harmonize na wataki ushirikiano nao, japokuwa Harmonize mwenyewe hakupenda kitu kama hiko na aliweza kuonyesha ushirikiano pale mwanzoni, lakini alivyoona kwamba WCB wanampotezea akaona kabisa kumbe wamemkataa, na anaona kabisa kwamba anapoteza muda wake, na akaona kabisa kwamba aweze kufanya vitu vyake. Sasa baada ya hapo Harmonize ikawa ameweza kuwa tofauti na WCB, na sasa hivi kitu ambacho kinazidi kutrend ni kitu ambacho ameweza kukifanya Harmonize kuwafanyia lebo ya WCB kwamba hataki mazoea kabisa. Tunafahamu kabisa Rayvanny amesha kufanya kazi na Harmonize, nyimbo ambayo ilikuwa ni ya Rayvanny na Harmonize ambayo inaitwa Parnawa. Ni moja ya nyimbo ambazo zilitoka kabla ya Harmonize kutoka pale WCB, na nyimbo ambayo of course ilikuwa imetrend sana na ilikuwa ni hit song ambayo ilitoka mwaka 2019 hivi mwanzoni kabisa. Sasa baada ya hapo watu tukaamini kabisa kwamba kuna kazi zingine ambazo Harmonize ameweza kufanya na msanii huyo Rayvanny kutoka pale WCB, na of course kwamba wote walikuwa lebo hiyo hiyo moja. Sasa baada ya kutoka pale WCB kulikuwa na nyimbo ambayo Rayvanny amemshirikisha Harmonize, nyimbo hiyo ambayo ilitarajiwa kutoka mwaka 2020, na alichokifanya Harmonize ni kwamba zile nyimbo ambazo alitoa tatu na ambazo amemshirikisha Kiuchila baada ya kutoka pale WCB, alichokifanya ni kwamba akachukua ile mistari ambayo aliimba kwenye nyimbo ya Rayvanny ambayo alishirikishwa, akaiimba kwenye nyimbo za Kiuchila, kuonyesha kabisa kwamba hataki mahusiano tena, kwamba kama kuna nyimbo ambayo alishakufanya basi ionekane kabisa kwamba tayari ile mistari ambayo ametumia kule ameweza kutumia sehemu nyingine, basi nyimbo hiyo ameiua kabisa. Ni kitu ambacho Harmonize amekifanya kwa msanii Rayvanny kwamba hata angeiacha ile mistari aitumie kule kwenye nyimbo ya Rayvanny, basi itakuwa isingekuwa ya kutoka leo hata kesho, kwa sababu tunaona kabisa kwamba Rebo ya WCB na Harmonize haielewani kabisa, na of course nyimbo hiyo ingekuwa imekaa tu. Kwa hiyo Harmonize akaamua tu kuitumia ile mistari ambayo ametumia kwenye nyimbo ya Rayvanny ambayo amemshirikisha kwenye nyimbo zile tatu za Kiuchila. Kama unakumbuka kuna nyimbo fulani hivi zilitoka katikati pale ambazo Kiuchila alimshirikisha Harmonize, na nyimbo ambazo zilimweka kwenye ramani mzuri Kiuchila baada tu ya kupata matatizo mengi. Sasa baada ya hivyo kufanya hivyo Harmonize, watu wamekuwa wakijiuliza sana kwamba ni nini ambacho alikiwaza Harmonize. Unajua Harmonize aliwaza mbali kwamba hakuna ukaribu tena wa lebo hiyo WCB na yeye, na ukiangalia kwamba kuna nyimbo tayari ameshazifanya baadhi ya wasanii kutoka pale WCB, na naamini kabisa kwamba kuna nyimbo ambayo walishawahi kufanya yeye na Diamond Platnumz, lakini kwa jinsi ambavyo story hii sasa hivi zinazidi kutrend, basi hiyo nyimbo haitoweza kutoka sababu tayari kuna beef kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, lakini pia beef nzima ya WCB pamoja na Harmonize. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hata kama kulikuwa na nyimbo kadhaa ambazo Harmonize ameweza kufanya pale WCB, basi hizo nyimbo haziwezi kutoka tena. Ndio kitu ambacho Harmonize kilimfanya hawezi kuitumia mistari yake ile ambayo alitumia kwa nyimbo ya Rayvanny akatumia kwenye nyimbo za Kiuchila, kwa sababu aliona kabisa kwamba atapoteza tu thamani yake, kwamba ile mistari yake ambayo aliumiza kichwa akakaa chini akaandika haitotumika sehemu yoyote. Akaona sio mbaya akiitumia tena kwenye nyimbo ya msanii ambaye ni Kiuchila kwenye zile nyimbo tatu ambazo alizitoa mwaka 2019 mwezi kama wa 8 hivi. Sasa maswali yamekuwa mengi sana, watu wanajiuliza kwamba kumbe sasa hivi ukaribu kati ya Harmonize na Rebo WCB haupo kabisa, kwamba hakuna kitu ambacho labda wakasaidiana kushare ideas na Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wamekuwa kwa muda mrefu pale WCB, ndio lebo ambayo imeweza kumtoa kimuziki, lakini sasa hivi vitu ambavyo vinaendelea vinaonyesha wazi kabisa kwamba hakuna uhusiano kati ya Harmonize na lebo hiyo, na kitu ambacho amekifanya Harmonize ndio hivyo kwamba amefuta ile nyimbo ambayo ameweza kuimba na Rayvanny kwa kutumia mistari yake sehemu nyingine, kwamba ametumia mistari yake ambayo aliimba kwenye nyimbo ya Rayvanny akaitumia kwenye nyimbo nyingine. Kwa hiyo ile mistari haiwezi kutumika tena kule kwenye ile nyimbo ya Rayvanny. Kwa hiyo ameonyesha kabisa kwamba hakuna uhusiano ambayo utaendelea tena kabla labda Harmonize kushirikishwa na msanii kutoka WCB ama WCB kumshirikisha msanii Harmonize. Kwa hizo ndio story ambazo zinazidi kutrend kwamba sasa hivi hali imekuwa kitete sana kwamba pale WCB na Konde Boy hakuna maelewano kabisa. Ndio maana tunaona vita vinazidi kupambana huko kwenye mitandao ya kijamii, huku mameneja wa Harmonize wakiwa wanazidi kumtupia vijembe Harmonize, lakini pia Harmonize akai kinyonge na anaamua kutupa maneno fulani kwa upande wa pili. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako utaniachia comment kwenye comment section niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi ambapo kuwa tumekuwekea story nyingine.